Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tuambie Dogo, ulikuwa kati ya wasanii ambao mngeperform katika Fiesta ambayo iliahirishwa, ilisitishwa na leo hapa imerudiwa kwa mara nyingine. Unawaahidi nini mashabiki zako?
Kikubwa ni burudani ya kukata na shoka.
Tuambie maandalizi yakoje?
Kiukweli nimejipanga vizuri, energy ya kutosha. Tumesave vitu vingi, nguvu ni kubwa.
Wenzako wanapanda master show pale, tukutegemee nini?
Mimi waga sinaga stage show.
Kwa nini labda?
Nadhani mziki wangu haujafikia mimi kuwa na stage show.
Kwa hiyo mtu mmoja kama milioni 1.
One man army. Yeah.
Tuambie 2018 utaikumbuka kwa nini?
2018 umekuwa mwaka mzuri kwangu. Mwaka ambao Dogo Janja ameongeza thamani ya kila kitu katika yeye, kuanzia career, maisha, kila kitu. Family, kila kitu.
Muziki, familia na kadhalika.
Naam.
Hebu tuambie, tuliona ulitupia nyumba ya mama yako. Ilikuchukua muda gani kuijenga?
Nyumba iliisha muda tu. Iliisha muda. Na hata sikuwa nataka kuongea hivi vitu, lakini wakati nafanya dua, waandishi ndo alikuja pale. Sasa katika mahojiano wakamuuliza mama, mamangu mimi waga ni mtu wa watu wa imani sana, akaniambia namshukuru mwanangu hivi na hivi. Ndio stories zilipoanzia hapo, lakini ni nyumba ambayo nilijenga, nilimjengea muda.
Ni kitu gani kilichokusukuma ukafanya hivyo? Kwa sababu tunajua una wasanii wengi lakini waga wanasahau nyumbani. Wewe ni kitu gani kilichokusukuma ukafanya vile?
Kikubwa ni nini? Kikubwa ni kumfanya mama asije akapata zile kauli au imani za angekuwepo mume wangu nisingeishi hivi, angekuwepo mume wangu. Ndio kitu ambacho tunajaribu kumtoa kwenye position yetu, tunamfanya akili yake relax na atulize akili vizuri.
Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Wa mwisho
Na mko wangapi?
tulikuwa wanne, sasa hivi tumebaki watatu.
Na unadhani kwenye familia wewe ndio kidogo mwenye uwezo, labda ndio maana ukajenga au ilikuwaje?
Dadangu mimi nikaolewa, anafanya kazi. Kakangu yupo. Sasa hivi nimempeleka shule kujiendeleza kielimu na mimi nakomaa hivi.
Kwa namna ambavyo umeweza kukava nafasi ya baba, unazungumziaje kazi ya sanaa katika kuna nini maisha ya mtu mmoja mmoja na familia yake kwa ujumla?
Sanaa ni ajira kama ilivyo ajira zingine.
Unawaambia nini wasanii ambao wanaichukulia poa tu?
Ukiona haileti hela basi hai make sense. Kama inaleta hela inakuwa iko poa.
Dogo Janja tumtegemee nini kwenye mwaka 2019?
Makubwa zaidi kutoka kwa Dogo Janja mengi, kuanzia kwenye kila kitu, kwenye kila jambo. Yeah.
Una maoni yoyote kuhusiana na wakina Diamond kufungiwa kama msanii?
Swala likishakaa kitaasisi kiserikali, nadhani kwa sisi mwananchi mmoja mmoja sidhani kama tuna kauli ya kuchangia neno lolote. Kwa hiyo tunaacha mamlaka husika na wahusika wenyewe ziweze kukaa na kusolve, lakini kiukweli no comment. Yeah, kwa sababu ishakaa kiserikali.
Leo katika fiesta hii kumekuja wasanii wengi sana. Na unajua kuna ambao walikuwa wanakuimpress kabla hujawa Dogo Janja. Labda ni wasanii gani ambao umevutiwa kuwa nao leo hapa?
Soggy Doggy.
Kwa nini Soggy Doggy?
Soggy Doggy ni mtu ambaye alikuwa anapenda muziki wake toka zamani sana. Hata kuchana ile Matan Twister, Soggy Doggy nadhani ndo msanii wa kwanza Tanzania kwa rap Tan Twister.
Natamani siku moja ufanye naye kazi au umeshaanza hata mawasiliano?
Ni swaiba yangu sana.
Tegemee ngoma na yeye au?
Chochote kinaweza kutokea. Unajua muziki ni muziki mpana, ni vitu vipana sana. Kwa hiyo huwa vinatokea tu.
Familia vipi lakini?
Mama yangu yuko poa, tunashukuru Mungu, familia.
Familia ya Dogo Janja.
Ya, ndio hiyo familia, tunashukuru Mungu yuko salama.
Familia ya mke na mume.
Yaani nachosema hivi, tunashukuru Mungu kwa kila jambo.
Sasa.